Kuna nguvu damuni mwako, kuna
Kwa hiyo unabaki na kitu ambacho kiko kichwani, ambacho hicho kitu usipokifuta. Katika Biblia inaniambia kitabu cha Methali ile sura ya 23 na ule mstari wa 7 inasema, aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Kwa hiyo ndani yako kama kuna vitu ambavyo hujavifuta, fundisho hili kwako inawezekana likawa kama ni kituko. Kwa nini? Kwa sababu ili shetani aweze kuona ya kuwa hana uhalali na wewe, ni lazima kila kilicho cha shetani kifutwe kwa damu ya Yesu. Na hii damu ya Yesu ndiyo ambayo imetusababisha tuweze kutamka ushindi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini baada ya kufuta hivyo vitu, jambo la nne, anza hatua ya matendo kwa kile ambacho unaambiwa na Mungu. Anza hatua ya matendo kwa kile ambacho unaambiwa na Mungu. Biblia inasema imani pasipo imefanyeje? Imekufa. Kwa hiyo Mungu anatueleza ya kuwa unapokwenda kufuta, anza hatua ya matendo kwa kile unachoambiwa na Mungu. Na unapoanza hatua hiyo ya matendo kwa kile ambacho unaambiwa na Mungu, unaposoma kile kitabu cha Kumbukumbu la Torati ile sura ya 28, kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 28, kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 28 inatueleza maneno haya. Mstari wa kwanza, wewe unayeandika utaandika wa 14, nasema itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii kutunza kuyafanya maagizo nikuagizayo leo, ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa yote ya duniani, na baraka hizi zitakujilia na kukupata usikiapo sauti ya Bwana Mungu wako. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hiyo, anza hatua ya matendo. Inawezekana ukatoka leo kwenye semina, ukishatoka tu kwa mguu wako, Mungu anaanza kusemesha. Umesikia semina ya neno la Mungu, ninataka ufanye hiki. Kama wewe ni mwimbaji, anaweza akakwambia kuanzia sasa anza kuchukua mazoezi ya kuimba. Alafu unajiuliza nitaimba wapi? Biblia inasema utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii, na baraka hizi zitakujilia na kukupata. Sasa baraka zinapokujilia na kukupata, haijalishi wewe mwimbaji sauti yako ikoje, Mungu anaweza akaibadilisha. Nataka nikwambie kitu hiki kitakusaidia. Kuna binti mmoja ambaye siku moja aliambiwa na mwalimu wake, akamwambia wewe una sauti, hata akija Yesu kufundisha hautaimba. Sasa mwalimu wa kwaya amemwambia kuwa hata kama atashuka Yesu leo, wewe hautaimba. Yule binti akalia kweli kweli, alafu akaja akasema, mtumishi, kuna mwalimu wa kwaya ameniambia neno hili. Nikamwambia, ndani yako unasikia nini? Akasema, ndani yangu nasikia kuimba, nasikia kuimba, nasikia kuimba. Nikamwambia, kama ndani yako unasikia kuimba, anza kuwatabia kuanzia sasa, na wewe utakuwa mwimbaji wa kimataifa. Sasa nikiwa namwambia hivyo, akawa anachukua sauti ya mwalimu, halafu anachukua sauti ya mtumishi Manase. Baadaye usiku amelala, ikaja sauti ya mwalimu, hata kama huyu mtumishi amekwambia hautaimba, hautaimba ng'o, hautaimba ng'o. Sasa ile sio Sauti ya mwalimu wa kwaya, alikuja shetani kwa kivuli cha mwalimu wa kwaya. Kesho yake akaja akaniambia, mwalimu, mtumishi, mwalimu amenijia kwenye ndoto. Nikamwambia anasema, amesema hata kama umeniambia sitaimba mo. Nipungie mkono namna hii. Nikamwambia kwa staili hiyo, hilo sio neno la mwalimu, hilo ni neno limetoka kwa shetani. Kwa sasa hivi hatutadili na mwalimu, tutadili na shetani ambaye ameachilia maneno hayo ndani ya mwalimu. Tukaanza kuomba, tukaanza kuomba, tukaanza kuomba. Yule dada siku moja akiwa amelala akawa anaota anaimba wimbo na watu wanafunguliwa. Akaniambia nimeota ndoto. Nikamwambia ndoto hiyo inakuja, isubiri. Baada ya miezi kadhaa, yule dada hakuwahi kutunga wimbo kwa kuandika. Usiku mzima Mungu akamsikizisha, naomba amka, andika wimbo, andika wimbo. Yule dada akainuka. Alipoinuka akakuta mashairi yanajipanga kichwani. Yalipojipanga kichwani yale mashairi, akasema sasa hii sauti yangu ambayo mwalimu aliniambia sitaimba ng'o, itakuwaje? Nipungie mkono namna hii. Akaenda kwa mwalimu akasema, mwalimu, nimetunga wimbo. Akasema itakuwa wewe wa kutunga wimbo. Akamwonyesha ule wimbo, akasema lakini tatizo ni sauti yako. Na mimi ninataka nikwambie, sauti yako anairekebisha ni Mungu. Na hiyo sauti inapokwenda kurekebishwa, yule ambaye alikudharau atakupigia saluti katika jina la Yesu. Yule ambaye alikuona haufai atakuona unafaa. Mpaka sasa, kwa wale ambao ni wenyeji wa Gongo la Mboto, dada mmoja anaitwa Hisa, jina lake ni Hisa, la mwisho Mungu Hisa. Hili jina la katikati anaitwa Happiness, kitu kama hicho. Amekuwa ni mwimbaji mkubwa, lakini wapi ametoka? Kwenye kusikia sauti. Bwana Yesu asifiwe. Hebu muulize jirani yako, wewe unasikia nini? Muulize tena jirani yako, wewe unasikia nini? Inawezekana ndani yako kila unachokisikia unaona ni mkwamo. Katika jina la Yesu, kuanzia sasa Bwana Yesu akafungue masikio yako, usikie habari za kimbingu, usikie habari za Yesu ambaye ana uwezo wa kufanya mambo makubwa. Kwa hiyo katika neno hilo, kwa kile ambacho utaambiwa na Mungu, anza kwenda nacho kwenye matendo. Na unapoanza kwenda nacho kwenye matendo, usijihesabu wewe uliyeshindwa jana. Jihesabu wewe unayeshinda kesho. Jihesabu wewe mwenye thamani kesho. Jihesabu wewe mwenye kuheshimiwa kesho. Usiangalie jana yako alikwambia nini. Hata mimi ninayekwambia leo, nilipookoka akasema sasa basi, lakini Yesu ananiambia utahubiria mataifa. Neno hili likusaidie kujua sauti ya Mungu. Na ukisoma Biblia katika kile kitabu cha Mwanzo sura ya 22, kitabu cha Mwanzo sura ile ya 22, kitabu cha Mwanzo sura ile ya 22. Watu wengi inawezekana mnajua kitu ambacho aliambiwa Ibrahim. Kitabu cha Mwanzo Sura ile ya 22 na ule mstari wa 12, mstari wa 12, kitabu cha Mwanzo sura ile ya 22 mstari wa 10, Biblia inasema, akasema, usimnyoshee kijana mkono wako, wala usimtende neno, kwa maana sasa ninajua ya kuwa unamcha Mungu, iwapo hukunizuilia mwanao wa pekee. Ibrahim akainua macho yake akaangalia, na tazama, kondoo mume yuko nyuma yake amenaswa na pembe zake katika kichaka. Basi Ibrahim akaenda akatoa huyo kondoo, akamtoa awe sadaka ya kuteketezwa badala ya mwanawe. Mstari wa 14, Ibrahim akapaita mahali pale Yehova Yire, kama watu wasemavyo hata leo, katika mlima wa Bwana inapatikana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kamata neno hili litakusaidia. Ibrahim anaposikia sauti ya Mungu kwa mara ya kwanza, anasikia ya kuwa mwanao wa pekee. Lakini sauti ya pili inamwambia usimnyoshee kijana wako mkono. Kwa nini? Kwa sababu ninajua ya kuwa unamcha Mungu, iwapo hukunizuilia mwanao wa pekee. Kwa hiyo neno kuzuia ni kutokukubaliana na sauti ya Mungu aliyoisema kwenye masikio yako. Neno kutokukubaliana ni kutokutii sauti ya Mungu ambayo ameisemesha kwenye masikio yako. Kwa hiyo kutokukubaliana na kile ambacho Mungu amekusudia kiweze kufanyika kwako, ndani yako kinajaza kitu ambacho kinaitwa laana. Lakini unapokwenda kusikia na ukachukua hatua ya matendo, ndipo tunapoona Biblia inasema katika mlima wa Bwana inapatikana. Na mimi ninatamani katika semina hii ya leo, kwako kuna kitu kinapatikana. Kwako kuna kitu kinapatikana. Hicho kitu kimekamatwa na adui kwa miaka mingapi? Haijalishi shetani amekula kwa miaka mingapi. Yaani siku ya leo, kwa sababu umesikia sauti ya Bwana ndani yako, wachawi inuka watasema watakachosema, hawatafanikiwa. Unaposoma kitabu cha Hesabu ile sura 23, tunaona Balaam na Balaki wanawalani Israeli. Wanapowalani Israeli inatokea baraka. Kwa nini? Kwa sababu iko baraka kwa Mungu aliye hai ambayo haiwezi kubadilishwa. Kubadilishwa na nini? Na maneno ya watu. Kubadilishwa na nini? Na fikra za watu. Kubadilishwa na nini? Na nia ya mtu ambaye amekusudia usifanikiwe. Lakini kupitia damu ya Yesu, damu ambayo inanena mema, ikanene mema juu ya uchumi wako, ikanene mema juu ya biashara yako, ikanene mema juu ya familia yako. Kwa nini? Kwa sababu iko ahadi ya Mungu juu ya maisha yako. Simama kwa miguu yako. Simama kwa miguu yako. Simama kwa miguu yako. Yako mambo manne ya muhimu ambayo unatakiwa ukitoka hapa tu. Mambo matano ya muhimu. Ukitoka hapa anza kuyafanyia kazi. Na utakapoanza kuyafanyia kazi hayo mambo matano, maisha yako yatakwenda kubadilika. Unakuwa ni kuomba toba kwa kutokusikia sauti ya Mungu na ikaruhusu mlango wa shetani kuweza kukupigia. Jambo la pili, amini.
Mungu amekusamehe. Na unapokwenda kuamini ya kuwa Mungu amekusamehe, maana yake jambo la tatu, anza kufuta kwa kutumia damu ya Yesu madhara yoyote yanayokuandama, madhara yoyote yanayokuandama. Na jambo la tano, anza hatua ya matendo kwa kile unachoambiwa na Mungu. Katika hayo mambo matano, ukitembea kwa uaminifu, anza kuona historia yako inabadilika. Katika mambo hayo matano, ukitembea kwa uaminifu mbele za Mungu, anza kuona historia yako inabadilika. Katika mambo hayo matano ambayo Mungu amesema na mimi, ukitembea nayo kwa uaminifu, anza kuona historia yako inabadilika. Kila mmoja ana historia yake. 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 Kuna watu ambao historia zao wakati wote ni machozi tu, ni machozi, ni machozi, ni machozi. Hajawahi kufurahi hata siku moja. Hiyo ni historia, hiyo ni historia kwako. Hiyo ni historia kwako. Hujawahi kufurahi hata siku moja. Hujawahi. Kuna mtu ambaye yuko hapa, historia yake hata siku moja hajawahi kupata faraja kwenye maisha yake. Kila siku yeye ni wa kujeruhiwa. Kila siku yeye ni wa kujeruhiwa. Amejaribu kutafuta faraja, hakuna faraja anayoipata. Historia, historia, historia ya maisha yako, historia ya maisha yako. Mungu ana uwezo wa kuifuta kwa damu ya Yesu. Historia, historia ya maisha yako, historia ya maisha yako inaweza ikakukwamisha. Historia ya maisha ya Ibrahim ingeweza kumkwamisha kwa sababu alikuwa kikongwe, hana uwezo wowote, na Sara naye ni kikongwe, hawezi kusogea mahali. Lakini historia ilibadilika kwa sekunde moja, baada tu ya Ibrahim kusikia maneno ya Mungu, historia ikageuka. Na mimi ninatamani ya kuwa baada ya semina hii historia yako igeuke. Na si ki na sa ote yako ika safiwe kwa damu ya nasikia.
Kwenye masikio yako na umeona uliruhusu sauti ya shetani kuingia ndani yako, na hiyo sauti ulipoiruhusu iliachilia madhara kwenye maisha yako. Siku ya leo, Yesu wa huruma, Yesu wa upendo anakwenda kukuita, anakwenda kukuita kwa upya ili usogee madhabahuni pake. Wewe ambaye uko na pochi, wewe ambaye uko na simu, hakikisha unaweka simu yako vizuri, halafu sogea hapa mbele ili tuweze kuomba pamoja. Hakikisha unaweka pochi yako vizuri, weka simu yako vizuri, halafu sogea hapa mbele tuweze kuomba pamoja. Mungu yule ambaye ameahidi ahadi zake kwako, uwezo wa kuinua pale ulipo. Watumishi wa Bwana, sogea madhabahuni. Ninaomba sogea hapa mbele. Ninaomba sogea hapa mbele. Sogea hapa mbele. Haijalishi umekaa kwenye laana kwa miaka mingapi. Haijalishi umekaa kwenye laana kwa miaka mingapi. Lakini Yesu siku ya leo kwenye hizo laana. Wakati huu iko nguvu ya Mungu ambayo itakwenda kukuhudumia sasa. Iko nguvu ya Mungu ambayo itakwenda kukuhudumia wakati huu. Weka imani yako kwa Yesu. Na unapokwenda kuweka imani yako kwa Yesu, yeye ni wa haki. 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 Haki yake yakaa milele. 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 Ambayo inakaa milele ndiyo ambayo tunamsifu akaiachilia, akaiachilia.
Majini yaliyokamata haki yako, mapepo yaliyokamata haki yako, uchawi uliokamata haki yako, magonjwa yaliyokamata haki yako. Saa, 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 saa imefika, saa imefika, saa imefika, saa imefika, saa imefika, saa imefika. Kila uharibifu wowote, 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 wowote ambao
Damu yako yatakasa, Yesu, damuni mwako.